Ni mama wa marehemu, ni mama yake na Vanessa. Nitoka kazini kwenye muda saa 1, naambiwa mwanangu hawajamuona toka saa 7. Huwa namwachia mtoto mdogo ana miaka 2. Nafika hiyo saa 1 ndo ananiambia toka saa 7 mtoto hatujamuona, ila huyu mdogo ndo amefika huo muda. Nikaguna basi nisijue cha kufanya. Nikasema ngoja basi nikaangalie nyumbani. Nikafika hapa nyumbani, nikaingia kwenye chumba chake anacholala. Mazingira ya nje nikakuta sio kama ninavyokutaga. Vyombo havijaoshwa. Jikoni ambako akipika chakula cha mchana lazima akufanyie usafi, aoshe vyombo, afagie uwanja. Ndio ratiba yake alikuwa amejiwekea kila siku. Nikuta kila kitu kiko ovyo. Kaingia chumbani kwake, nikaangalia, sikuona.